Naomba usimame wapungie mikono watumishi wa Mungu. Lakini ninaye rafiki yangu, ninaye mchungaji wangu, ninaye baba wangu wa kiroho, Pastor Kennedy ambaye ni mratibu pia wa CASFETA. Ninaomba baba upite mbele. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba huyu. Ni Mungu amenipa, Mungu amenipendelea kwa ajili ya kijana huyu, kijana anayependwa sana na Yesu na kijana anayempenda Yesu. Unaponiona ninasimama kwa ujasiri ni kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameachilia juu ya kijana huyu, na ninajivunia yeye sana. Unaponiona nipo hivi ni kwa sababu ya maombi na malezi, lakini pia na mafundisho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaponiona naendelea mbele kwa ajili ya wokovu ni kwa sababu ya huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninamuita mchungaji wangu, na kuna wakati ninapokuwa nina shida huwa ninaomba appointment ya kuonana na mchungaji, kwa sababu mimi ndiye mshirika wake wa kwanza kati anaanzisha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, alikuwa miaka hiyo mwenyekiti wangu wa CASFETA mkoa wa Mbeya, na mimi nilikuwa mweka hazina wakati huo mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni mwenyekiti wangu wa CASFETA, ninajivunia leo, lakini Mungu akanipa upendeleo, ni mume wangu pia. Karibu baba usalimie.
Amina, haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ya kwanza ni furaha yangu kuwepo kwa tangia amekuja Dar es Salaam mke wangu, hii ndio tawi la pili kuja pamoja na yeye. Tawi la kwanza walishika wingu ilikuwa ni tawi la DIT. Walikuwa wanafunga na kuomba kwamba akihamia tu mama mchungaji hapa Dar es Salaam, hata kanyaga tawi lote lazima akanyaga tawi la DIT. Na ni kweli alianza mpaka maombi ya kuomba, na Bwana akafungua mlango akakanyaga pale. Sasa wingu la pili limeangukia wapi? NIT. Sasa nikasema huenda na nyie mliomba kimiujiza miujiza, Bwana akafanya jambo kwa mahali hapa. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni furaha kuwepo na mama huyu, mama ambaye Mungu amenipa na mimi ni binti yangu, kama kijana wake mimi binti yangu. Ya, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wake wa mkoa, kwa nilikuwa nalea binti yangu. Nashukuru Bwana akanikumbuka akanipa ka binti yake. Ya, umri umeenda lakini hatuzeeki, kwa sababu bado kumtumikia Mungu kuna faida. Lakini ukipatia ndoa, yani ni raha, mtumishi wa Bwana. Mimi sikukosea. Kwa hiyo kwa kuwa ni wiki ya kina dada na kina kaka, tumekuja kaka na dada. Leo dada atakuwa ndo mhudumu wenu, amen. Na mimi kaka nimekuja kusikiliza, nikasema nikapate madini ya msingi kwa dada huyu ambaye Bwana aliniletea zawadi, na mimi leo najisikia fahari kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, mtumikieni Bwana kwa furaha, na Mungu ana majibu yake ndani yake humo humo, sawa? Hatutokagi humo humo, tunapatana humo humo ndani kwa ndani, iko neema ya Bwana. Basi Mungu akubariki sana, dada wa wadada wengi katikati ya familia hii, na mimi nikiwa kaka wa kaka wengi. Bwana akupe neema. Karibu sana, barikiwe. Amina. Naomba niombe kwa ajili yake. Mungu libariki neno ambalo Bwana unaenda kuliachilia katikati ya ibada hii. Ukamtumie mtumishi wako kwa namna ya pekee yako mafuta uliyoandaa kwake, na kupitia huduma hii ambayo inafanyika siku ya leo, kuna watu wanaenda kuzaliwa upya kimaono, kimtazamo, kiufahamu, kiakili, kiroho. Yesu katuzae. Tunafurahia kwa ibada hii. Bariki mtumishi wako, mtumie sasa. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amina, Mungu akubariki. Lakini unavyoniona leo nimevaa, nimependeza, nimependeza kwa zawadi niliyoipata hapa hapa NIT. Kwa hiyo nimevalishwa na watu wa NIT. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana kwa sadaka yenu, Mungu awabariki.
Basi tutaendelea, tumeshapata kibali na somo letu wiki la wadada na wakaka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, somo letu tutakwenda kujifundisha kwa habari ya uwekezaji kwa wana wa Mungu unaoambatana na kusudi la Mungu. Uwekezaji kwa wana wa Mungu unaoambatana na kusudi la Mungu. Yesu apewe sifa. Ni professional, mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari, niko pale Magufuli. Tuna maneno kama matatu katika kichwa chetu cha somo. Tuna neno uwekezaji ni nini? Nadhani tunaweza kufahamu maana ya neno uwekezaji, lakini tuna neno pia wana wa Mungu ni akina nani? Utajiuliza hayo maswali, lakini nini maana ya kusudi? Uwekezaji ni nini? Wana wa Mungu ni akina nani? Lakini nini maana ya kusudi? Nina hakika misamiati hii sio migeni, ni misamiati ambayo tunaisikia na yamkini tunaifahamu vizuri sana. Tukiangalia kwamba uwekezaji wa wana wa Mungu unaoambatana na kusudi la Mungu, tukifikiria hapa tulipo sasa na kujitathmini, kila mtu ana historia yake. Uliyekaa naye ana historia yake, uliyeishi naye ana historia yake. Kuna familia ina historia yake, kuna jamii ina historia yake, kuna mtaa fulani una historia yake. Lakini tunapofikiri kwa kina na kujitathmini kwa kina, tunaangalia kwamba historia ya mababu na mabibi, historia ya babu na bibi, historia ya baba na mama iko ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo anza kufikiria, chekecha, babu wa babu yako yamkini ukumuona, ulizipata tu taarifa zake na habari zake. Angalia historia yake ilikuwa ni vipi. Babu yako historia yake ilikuwa ni vipi? Baba yako historia yake ilikuwa ni vipi? Na uzao wa mama, babu na mabibi. Yesu apewe sifa. Ukianza kutafakari hapo, utanielewa kile ninachokwenda kukizungumza, utanielewa kile ambacho Mungu ameamua kukikusudia siku ya leo pate kukisikia. Kwa mfano, nikipata historia ya babu wa babu yangu, ninaambiwa kwamba alikuwa ni chifu, lakini nikataka kujua sifa zake zilikuwa ni zipi, tabia zake zilikuwa ni zipi. Ukishasikia neno chifu, kwa maana hao walikuwa wakiabudu miungu, walikuwa wakiabudu madhabahu za kiganga, na watu wa kanda ya Ziwa wanajua, mimi natokea Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia historia ile nikaitathmini, nikiangalia historia ya babu yangu, na yeye alikuwa chifu. Kwa hiyo babu wa babu na babu, lakini kuja kuangalia baba yangu mzazi, yeye hakuwa na historia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiangalia historia ya baba yangu, ukoo wake hawakuwahi kwenda shule, hawakuwahi kusoma, lakini baba yangu alipata neema ya kusoma na kufanya mambo kadha wa kadha. Yesu asifiwe. Mimi nimelelewa na kamanda, nimelelewa na mwanajeshi. Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ya maisha ambayo nilikuwa nikiaishi. Kwa nikamsikia babangu anasema, sitaki watoto wangu wawe kama tabia za ukoo huu. Kwa ukikaa, hebu jaribu kufikiri ukoo ukoje. Wakati ninampelekea babangu taarifa, baba, nimepata mtu wa maisha yangu, akanambia historia ya ukoo wao ukoje. Akauliza, ni watu wavivu, ni watu warevi, ni watu yamkini wana ulemavu. Nikamwambia hapana. Una uhakika? Nikamwambia na uhakika. Umejuaje? Umeenda? Hapana.
Nimetafiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna baadhi ya familia zina historia fulani, kuna historia nzuri na historia mbaya. Kwa ninapokuwa ninaishi, lazima nijue historia ya familia yangu ikoje. Kuna familia fulani ndivyo wako hivyo hivyo, ni maskini tu, ni fukara, ndio maisha yao. Kuna familia fulani huwa haziowi zikaolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfano, nadhani ni wiki lililoisha, wiki iliyopita, kijana ameshaenda lipa mahali, wameshatangaza na uchumba, kamati zimeundwa. Ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 2 ndoa ifungwe. Binti akasikia historia ya kijana, kila akichumbia binti anakufa, kila akichumbia binti anakufa. Kwa hiyo siku zimefika, tunasikia mliotoa michango itarudishwa, hakuna ndoa tena. Tukataka kujua sababu ni nini. Kumbe tayari binti kashasikia kwamba huyu kijana akichumbiaga kabla hajaoa anakufa. Kwa hiyo alikuwa anaogopa nini? Kufa. Na ameokoka na nena na kwa lugha. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuzijue familia zetu zina historia gani. Kuna kile ambacho Mungu anaweza akakifunua kwako na ukawa na hakika ni Mungu amekisema, kwa sababu tunajua kwamba Mungu wetu ni Mungu mweza wa yote. Mungu wetu ni Mungu anayesema. Mungu wetu ni Mungu anayejifunua kwetu. Mungu wetu ni Mungu anayetenda zaidi ya akili zetu. Ni Mungu anayetenda zaidi ya fahamu zetu. Ni Mungu anayetenda zaidi ya tuombavyo. Ndivyo ambavyo tunaamini. Kwa tukiangalia kwa upande wa wana wa Mungu, viko vitu vingi ambavyo tunavihitaji, viko vitu vingi tunavyovihitaji. Wakati mwingine tunaweza tukalinganisha na maisha watu wengine namna wanavyoishi, tukalinganisha, tukafananisha namna ya maisha watu wengine walipo. Tunaweza tukasema ninatamani niwe kama fulani, lakini hujui historia yake mpaka pale alipopita. Ninatamani kuwa mkamilifu kama Ayubu. Je, ungeweza kustahimili kuvumilia majaribu aliyokuwa nayo Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuwa kama Daniel, Shadrach na Abednego. Uko tayari kutupwa katika tundu la simba? Ninatamani kuwa kama Daniel. Kwa lazima kile ninachokifananishia ni lazima nijue historia yake. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo, kipindi hicho nilitamani kuwa kama mtu fulani, lakini sikuweza kufanikiwa. Nilipomtambua Mungu ni nani, nilipomjua Mungu ni nani, nikasema nitasimama mimi kama mimi, nitasimama mimi nikimtumainia Mungu, nitamsimama mimi nikimtegemea Mungu, na nina hakika ya kwamba nitajenga historia, na nimejenga historia na nina historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ninavyoishi, ninavyoenenda, akili zangu, fahamu zangu ni lazima zimwelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lolote ninalotaka kulifanya, niwe na hakika ya kwamba Mungu amejifunua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amelithibitisha. Hata kama litakwenda kunipitisha kwenye tabu na misukosuko, ninajua kwamba hili Mungu amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mimi nilikuwa ndo mtoto wa kike wa kwanza, nimezaliwa mtoto wa kiume, wa kiume nikazaliwa wa kike, akazaliwa wa kiume, wakafuata na wengine. Mtoto wa kiume wa kwanza akaferi la saba, akapelekwa private. Wakati huo tunasali kwenye Salamu Maria, na tulikuwa tunaamini sana, tulikuwa tunasali kwa bidii sana zile rozari. Mtoto wa pili naye wa kiume akaferi darasa la saba. Miaka hiyo tulikuwa tunafaulu, tulikuwa tuchaguliwi, tofauti na miaka yenu. Mimi form 4 yangu ni ya mwaka 2001 ndio nimemaliza form 4. Sijui kama ulikuwa umeshazaliwa. Form 4 yangu ya 2001 ndio nimemaliza form 4. Darasa la saba nimemaliza 1997, sijui kama umeshazaliwa. Kwa wakati huo imefika zamu yangu, nikawa nasali sana rozari, nikawa nasali sana Mungu wa neema, nikafaulu. Sio kuchaguliwa, tukafaulu. Tulifaulu wasichana wawili, mvulana mmoja. Tulikuwa tunasoma na wakimbizi wa Burundi, Katavi huko ndani ndani, kama unapasikia kuna Katavi ndani, kuna wakimbizi wa Rwanda na Burundi. Nikapata neema, anayefuata ananifuata nyuma hivyo, nikaendelea nikaendelea nikaendelea, nikapata neema kwenda kusoma mkoa wa Mbeya, nikakutana na kitu kinaitwa CASFETA Tayomi, ndio nilikoanza kumjua Mungu kule. Narudi nyumbani, naambia nimeokoka, akaniambia wewe ni muasi, sikuwahi kuishi kwa amani hata siku moja. Akaniambia babangu, nilikuwa nakupenda, sikupendi tena. Nini ninachokwambia? Nilipojifunza nikaijua neno la Mungu, nikasema anayenifuata nyuma badala ya huyu hakuna tena misukosuko. Nikaanza kumwomba Mungu, nikaanza kumwita Mungu sana kwa namna hiyo hiyo ndogo. Kwa hiyo nikasema hakuna atakayefeli, kuanzia nyuma yangu hakuna aliyefeli. Nyuma yangu huku kuna watoto wa kike wanne, wa kiume mmoja. Kwa nyuma nina wadogo zangu wa kike, kwa hiyo nina maaskari watatu, mmoja ndo anamaliza depo mwezi huu tarehe 22. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 22 mwezi huu anamaliza depo. Kwa hiyo namshukuru Mungu akawafanikisha wote, hawajaokoka hawajamjua Mungu. Nilipopata neema ya kusimama nikamthibitisha Mungu atafanya, na Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia pale zile historia za watu kufeli kuto kufanikiwa, nilisimama mimi kama limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Na katika familia yangu na ukoo wote wa babangu na mama yangu, mimi ndio limbuko kwenye wokovu mpaka dakika hii. Kwa hiyo nilisema nitasimama mpaka Mungu athibitike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama unapitia magumu namna gani, Mungu anasimama katika ushindi. Mungu anasimama katika kujithibitisha. Mungu anasimama katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunajikuta shida ya watu walio wengi wana mitazamo mikubwa, lakini pale pale ulipo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Mungu anaweza akabadilisha mambo, akabadilisha historia kupitia wewe. Kwa hiyo tunajikuta mtu ana maono makubwa sana, mtu ana mitazamo mikubwa, mtu ana ndoto kubwa sana, lakini tunajikuta kwamba zile ndoto na yale maono hayatimii, yanabaki kuwa ni nadharia tu. Yesu atusaidie sana. Tunachoangalia ni uwekezaji wa wana wa Mungu unaoambatana na kusudi la Mungu. Tutafika kwenye pointi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajikuta tunatamani vitu vingi Mungu avitende, tunakuta tunavitamani sana Mungu vitu avifanye, lakini msingi wetu tunapaswa kuangalia umesimama upande upi. Msingi wetu tunapaswa kuangalia umeegemea upande upi. Pamoja na kwamba nitakuwa na mitazamo mikubwa, nitakuwa na maono makubwa, nitakuwa na ndoto kubwa, lakini ni nani amesimama katika hiyo ndoto? Kwa hiyo tunapaswa kwamba tujue kwamba msaada wetu na msingi wetu awe ni Mungu. Ndiyo tunatamani uwekezaji. Si ajabu ninaweza nikawa nimehudhuria semina nyingi, tumehudhuria semina nyingi za ujasiriamali, tumehudhuria semina nyingi za motivation, nimehudhuria semina nyingi za kiroho, lakini zimeleta matokeo gani? Nimekuwa ni mtu yamkini wa kusikiliza na kuyaacha tu pale ninapotoka mlangoni, yameenda. Lakini Mungu bado anasimama katika nafasi yake kutufanikisha, kutuwezesha, kutufanya washindi, kutufanya Mungu atukuzwe kupitia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Semina ni nyingi. Utasikia huku leo kuna semina ya kutengeneza mishumaa, nipo. Leo huku kuna semina ya kutengeneza sabuni, ipo. Leo kuna semina ya kiuchumi ya kiroho, huku nipo. Lakini tunakuta vile vitu havitimii, tunakuta vile vitu havitendeki, tunakuta vile vitu havifanyikiwi. Kwa nini? Kwa nini hivyo vitu havifanikiwi? Shida ni nini? Maarifa na taarifa. Maarifa na taarifa za kutosha kuhusu jambo husika. Hapa tunaangalia uwekezaji. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanahangaika, watu wengi hawafanikii kwa sababu ya maarifa na taarifa za kutosha kuhusu maisha ya uwekezaji hana, hajui afanye nini. Nimeanza kuzungumzia nena historia ya mababu na mabibi huko, nikakuleta kwenye historia ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninachotamani kuwezesha, nina ufahamu nacho, nina maarifa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Babangu mimi alikuwa inspector. Pamoja na hao lakini alikuwa analima sana na alikuwa anafuga sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na akalima hiki, analima hiki, anafanya hiki. Lakini ili niwe na maarifa na taarifa, lazima niwe nimeishi na mtu anayetenda lile jambo, lazima niwe nimeona mtu wa karibu anayefanya lile jambo, lazima nijue hatua zake ya jambo analolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niwe na maarifa. Leo mimi ukinipeleka kwa upande wa biashara, siwezi kufanya biashara, siwezi. Lakini leo ukinipeleka kwa swala la kulima, hapo ndipo umenifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hili swala la mimi la maarifa na ufahamu nilifunuliwa kwenye ndoto mwaka 2003. 2000 na ngapi? Nimelianza utekelezaji mwaka 2021 mwezi wa 6 tarehe 21. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi hapo? Miaka mingapi? Nilikuwa nikifunuliwa kwenye ndoto sijui. Nilikuwa nikifunuliwa kwenye maono. Ukiwauliza watumishi wanakuambia Mungu anataka upalilie huduma. Hiyo ni huduma. Ninaota nalima mashamba ya mipunga, wanaambia hiyo ni huduma. Huduma gani sasa? Ya maombi. Nikawa nakazana kufunga na kuomba. Nikawa najiita mimi ni mwana maombi, yaani ninafunga na kuomba. Kwenda tatu kavu sio shida, kufunga siku 7 sio shida, siku 21 sio shida, wakati wote sio shida. Nilikuwa napalilia huduma ya maombi. Mwaka huu nimejijua kumbe sio huduma yangu ya maombi. Unaona ajabu. Nikaanza kuwekeza sasa 2021 mwezi wa 6. Nimeenda Tabora, kulikuwa na eka kama 30, mimi nikashughulika na eka zisizopungua 8. Nimelima mpunga vizuri sana. Nimewekeza kama shilingi milioni 4, sikuvuna hata debe moja la mpunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ninatoka Dar es Salaam naelekea Tabora, gari ikatuharibikia, nimeshuka pale pembeni, nikasikia sauti inaniambia angalia pembeni. Nikaambiwa utajiri na mafanikio yako yako hapo kwenye nini? Kwenye zao hili hapo. Zao gani? La mpunga. Na kule ninakoenda tayari nimeshalima, nikajua mwaka huu ninakwenda kuvuna gunia zisizopungua 300 na lakini sikuvuna hata debe, sikukata tamaa, nikaendelea tena. Kumbe lile eneo sio sahihi. Maarifa na ufahamu, watu unaoishi nao, kitu umekiona, hatua utakazozichukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniinulia mtu. Kuna eneo moja linaitwa Mbarali Madibira, kama kuna watu wako hapo wanapafahamu. Mbeya, unaingia Mafinga, unaingia Mbarali Madibira kule ndani. Mwaka 2022 kwenda mwaka 2023 nikaanza uwekezaji mdogo mdogo. Nikakodi shamba kwa gharama ya shilingi 200,000 mbili. Nikaanza kuwekeza mwaka 2022 kwenda 23. Nikaanza, sikupata sana. Nikatoka mwaka 23 kwenda 24, Bwana akanipa neema. 25 kwenda 26, Mungu amejitukuza kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata mashamba ya uwekezaji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari nimeshapita, nimepita, nimepita. Kwa hiyo nikajua kwamba sehemu yangu ya utajiri iko hapa. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naweza kasema naweza kuvuna gunia 100 na kuendelea. Wakati huo tumeshaanza sasa hivi hizo program tayari tumeshaanza kuwekeza kilimo kuanzia mwaka 26 27 kwa kwenda kuvuna gunia zaidi ya 360. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapaswa kuwa na maarifa na taarifa. Babangu aliwekeza sana, alikuwa nayo lakini haionekani.
Anavuna mahindi magunia na magunia, anavuna maharage magunia na magunia, akipeleka huko, kwa sababu kuwekeza kwake hakuwekeza pamoja na Mungu. Akirudi hakuna hata pipi mkononi, ila anaona tu amerudi na kitenge cha mama. Mwaka mwingine tena tunaingia tunalima. Miaka yetu kwa tunavuna mahindi, maharage na tumbaku. Unaijua tumbaku? Nimelima tumbaku. Tumechona mabani ya tumbaku, unayajua? Watu wa Tabora mnajua tumbaku? Waliokaa Katavi unajua tumbaku? Unaingia kwenye majaruba ya mipunga, kunakutana na wadudu wanaitwa ruba, unawajua wale? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi si unaniona hivi nilivyo? Unaniona nilivyo? Tarehe 6 nabii niingie nikaogelee tope. Na ninaingia mwenyewe mzigoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupeleka wewe utakimbia, unaambia wapi humu? Huku ndafuta nini? Tunakuaga na sura sio hizi sura za kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambapo lazima umpate mtu mwenye anajua hicho kitu, maarifa na taarifa. Nikapata neema, nikaokota kama milioni 10 na ngapi kutoka somewhere, nikaambiwa biashara ya bodaboda. Nikatafuta vijana, nikawanunulia bodaboda kadhaa. Kila bodaboda inagharimu milioni 3 kama na 200,000, kuna kila sampo anayoitaka. Kila siku. Kila siku ninaingiza shilingi 39,000, yaani niwe nimelala nimeamka 39 nje ya shughuli zozote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ya wengi ni kukosa maarifa na taarifa. Lakini kitu kingine ni nini? Kuto kusubutu hata kwa kile kidogo ulichonacho. Hapa inategemeana na uwezo ulionao. Na watu wanashindwa kusubutu kwa nafasi ile ile, usubutu. Na kwenye usubutu huku usitegemee yani kupata sana, unakupoteza kabisa. Na kama hujaokoka vizuri, yani ndio kwisha habari yako, utajaribu kingine. Nilipoteza, nikapoteza, nikapoteza. Lakini moyoni pananiambia hapa hapa. Na Yesu asifiwe. Pananiambia yani unapoteza, unapoteza mpaka mwingine akwambia yani hapo hamna kitu ungeacha, lakini moyoni pananiambia hapa hapa. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usubutu pia ni muhimu. Unakuta watu hawawezi kusubutu kwa sababu ninacho hiki kidogo nitafanyaje? Lakini kwenye kidogo hicho Mungu anaweza akakutendea. Mimi nimeshapika hadi mama ntilie. Na hata sasa hivi ukiwa na shughuli yako wewe niite tu, nafanya mama ntilie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napika mpaka sambusa zile za 100 100, naamka saa 9 napika sambusa 200 nabeba kazini, unavyoniona hivi. Napika sambusa ya nyama, ukiila leo kesho unaitaka. Kwa hiyo nikienda kazini ninarudi na 45,000 mfukoni. Nikitoa mahesabu faida 25,000, mtaji 20,000 pembeni. Kwa wiki shilingi ngapi? Alafu bado unalia. Bwana Yesu asifiwe. Usubutu. Kwa hiyo unakuta lazima kuna vitu ambacho unakijua wewe fanya. Kuna kitu ambacho una uwezo wa kufanya fanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza tu keki, nilikuwa nakaa na mama mmoja akaona kama ananitesa na nyanyasa, koroga hiyo keki mpaka saa hizi napika keki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na harusi yako unaoa na kuolewa nialike, nitakupikia keki. Amina eh? Nitakupikia keki. Hata ukinitaka catering nitakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina eh? Lakini kitu kingine kinachofanya mtu anashindwa kuingia katika uwekezaji ni kutokuwa na imani na uvumilivu. Kutokuwa na imani na uvumilivu, haraka ya kutaka kufanikiwa, haraka ya mambo makubwa. Umetengeneza karanga zako za shilingi 10,000 unataka ziishe leo leo, yaani leo leo ziishe, tena masaa mawili ziishe. Bwana Yesu asifiwe. Umetengeneza ubuyu unataka leo leo. Umeanza kuuza vitu vidogo vidogo, vieleni, vinguo vya ndani wakina dada, Leo leo upate wateja leo leo, na kiisha ili kesho ukalete tena. Hujui kwamba nikinunua leo nitakata mwezi nisinunue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni imani na uvumilivu juu ya kile. Lakini unaweza ukaniambia kwamba huyu anaongea nini? Unajua kuna vitu vingine tunavifanya kwa sababu tumelisi kwa wazazi wetu, tumelisi kwa watu wa karibu tulioishi nao, tumelisi kwa kujifunza na kuona, na ndio maana tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Uwekezaji katika kilimo cha mpunga, maharage, alizeti nimejifunza kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kupika pika na nini nimejifunza kwa baba, sio kwa mama. Na nimeanza kupika nina miaka 4. Wewe umeanza kuwa na miaka mingapi? Nimeanza kupika na miaka 4, watu wakaona kwamba huyu mama anatesa mtoto, akaambia mtajua baadaye. Wewe umeanza kupika na miaka mingapi? Na inawezekana hata sasa hivi ukipika unapika havieleweki, unachemsha ama unakoroga. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ni kazi hapo hapo. Unakuta binti hajui kupika mpaka sasa hivi, hata kukata kitunguu hajui. Unampa kukata kitunguu ni machozi na kamasi zinamtoka. Ukimpa kupika tu hata dagaa, nyanya zimesimama zinatoa macho hivi. Nikwambie kitu binti, nikwambie binti kitu. Wababa hawa wakishaoa wakipata msosi mzuri huwa hawali kokote, yaani hali kokote, yaani huko aliko waga anakimbia, utasikia ngoja niwahi chakula cha mke wangu, ngoja niwahi. Yesu asifiwe. Na kila sehemu nyingine unasikia yaani hawa hawajui kupika, angekuwa mke wangu hapa, yaani angekuwa amepika mandazi mazuri, maharage gani hata hayaeleweki haya. Wewe unafikiri maharage yanaungwa na kitunguu tu? Maharage yanaungwa vizuri, unaweka ka kitunguu vizuri, unaweka ka kitunguu saumu, unaweka ka karoti na kahoho, unamalizia na katui kanazi vizuri, maharage yako sehemu yake. Wewe unapika wali binti, huwezi kuupika wali, wali ukikaa kwenye sahani hauna ushirikiano. Tunasema huu ugali wali, lakini ukimwona binti mrembo. Kuna siku mniite kwa vitendo kwenye mapishi, yani kwa vitendo, tunapika kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta binti hata andazi kukanda unga hajui, anafanya hivi, yaani andazi hajui. Pasco yuko wapi? Andazi Pasco hayupo, kashatoroka. Dennis, umeshaikula andazi langu nililopika andazi? Angalia hata mke wako sio kamleta kwangu akapata mafunzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitajika sana kuwa na uvumilivu, ndivyo ambavyo Mungu anatutendea. Tunajifunza kwa mwanamke mmoja anaitwa Hana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2:8. Bado hujafika? Samueli wa kwanza 2:8, bado hujafika?
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu.
Tunafahamu historia, inatosha. Tunafahamu historia ya Hana, alikuwa ni mke mwenza wa Penina. Hana alitafuta mtoto muda mrefu. Penina tunajua akawa akapata mtoto, akaanza mabezo, akaanza vijembe tunavyojua. Huyu mayai yake alikaangia chips ya kara, si ndio tunasemaga hivyo, vijembe vya wamama wa Uswahilini. Huyu tasa azai, huyu mgumba. Lakini Hana akufungua kinywa, alilijua kusudi lake ni nini. Alikuwa akimwelekea Mungu wakati wote, alikuwa akienda hekaluni mara kwa mara.
Akimlilia Mungu kwa moyo wa dhati, akimlilia Mungu kwa moyo ulioshuka, akimlilia Mungu kwa moyo wa kupondeka. Wa Mungu alipomtendea akasema, uwainua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha muhitaji. Hitaji lako ni nini? Hitaji la Hana lilikuwa ni mtoto. Kuna mwingine hitaji lake apate mke mzuri, sio mke mwema. Kuna mwingine anahitaji apate mume mwenye six pack. Hata kwangu alikuwa na six pack. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na six pack enzi zile. Siku umempata na six pack akawa na kitambi kama wa kwangu, utamwacha? Bwana Yesu asifiwe. Unamtaka mwanamke mzuri hana kitambi. Nilikuwa sina kitambi, nina kipanda, ninafanya diet. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya diet kweli kweli, lakini kitambi hakitoki, kiko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinachohitajika ni uvumilivu. Kuna wakati Mungu atakukumbuka katika lile hitaji na Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukianza na kile kidogo, ndipo ambavyo Mungu atakufanikisha. Kwa hiyo mtaji wa kwanza wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndiye utakayeamua aina ya maisha yapi uishi. Ana aliamua maisha ya kumkaribia Mungu, ya kumwelekea Mungu, na hitaji lake Bwana akamtendea. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni wewe, mtaji wa kwanza ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye juu ya kile ambacho yamkini umejifunza kwa wazazi wako, yamkini kuna wengine ni gifted tu, ana kipaji cha namna hiyo, lakini kuna mwingine lazima awe ameenda amepata mafunzo juu ya jambo fulani ndilo atalifanya. Leo nitafungua biashara kuuza chipsi, chipsi hailipi nitaacha. Kesho nitafungua biashara kuuza samaki, nayo hailipi nitaacha. Unatangatanga, lakini ukimwomba Mungu, yamkini bado hujajijua, Mungu atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo nikakwambia nilijijua ni muombaji kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufunga na kuomba sana. Juzi mwaka huu mwezi wa 3 niko ninahudumu sehemu, nikaambiwa hii ndiyo huduma yako. Nilicheka sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najijua muombaji, lakini kumbe mimi ni mkarimu. Unaweza ukacheka eh? Miaka zaidi ya 10 na najua ni muombaji, nakuja kujibiwa juzi kwamba we kazi yako ni ukarimu, ndio huduma yako. Unaona ulifanya pale na pale ulifanya na kile ulifanya. Nilibaki ninacheka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo tunavyo hatuvijui tunafanya, lakini mtaji wa mafanikio wa kwanza kabisa ni mimi ndiye ninayeamua aina ya maisha ninayotaka kuishi. Methali 4:23. Methali 4:23.
Mithali sura ya 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Aina ya maisha unayotaka kuyaishi wewe ndio utakayeamua. Mithali anatuambia linda sana moyo wako. Ndani ya moyo wako umehifadhi vitu gani? Ndani ya moyo wako umeweka vitu gani? Ili kusudi kile unachohitaji kukifanya kiambatane na Mungu. Na kuna mtu mwingine anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine akasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Lakini mwingine akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Na ndio maana hapa Mithali anatuambia linda sana moyo kuliko chochote. Wewe unalinda nini? Unalinda heshima, unalinda ustaarabu, unalinda kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho unakikusudia kiwe ndipo kitakavyokuwa. Kwa Mungu hatugai mguu pande, yaani hatukai mguu pande. Kwa Mungu tunakaa mazima. Sio leo niko fellowship, nikitoka hapo mimi ni mtu mwingine. Mungu sio hivyo. Baraka za Mungu zinaambatana na wale wamchao.
Hata nikiwekeza kwenye kidogo tu, Mungu nikiwa naye nikaambatana naye atakuwa pamoja nami, kwa sababu chochote unakokifanya pamoja na Mungu nacho kinamtumikia Mungu, kinakuwa ni kitumishi cha Mungu. Hata hapa kama niko ni mwanafunzi, elimu yangu wanafunzi wangu kiambatane, kama nacho ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe sehemu ya utumishi wa Mungu. Ninajulikana mimi ni Marieta, niko hapa. Kwa hiyo katika maisha yangu yote na elimu yangu nacho ni kitumishi cha Mungu. Kwa hiyo ninapokuwa ninalinda, nilinde uhusiano wangu mimi na Mungu, ndipo ambapo Mungu ataachilia mambo makubwa katikati ya maisha yangu. Galatia 6:7.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mathayo 6:21.
Mathayo 6:21, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakuwapo na moyo wako.
Galatia 6:7 anasema usidanganyike, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapo kuwepo. Unapanda nini katika maisha yako? Kwenye hazina yako umeweka kitu gani? Tunajua kwenye hazina tunaweka vitu vilivyo vya thamani, vitu vinavyolindwa, vitu vinavyotunzwa. Aidha vinaweza kuwa na ulinzi mkubwa sana ili kwamba kisiibiwe. Kwa hiyo kuanzia hapa Mithali 4:23 akwambia tulinde, ina maana tunapaswa sana kulinda, kwa sababu katika moyo kile kinachomtoka mtu ndicho alichokijaza. Kwa hiyo tunaangalia kile kinachotoka moyoni mwako, umejaza nini? Ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa mteule, umejaza nini? Kwa hiyo tunaangalia kwamba moyo ni hazina. Kile unachokiwaza, kile unachokitamka, kile unachokitenda ndicho kinachokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema maisha magumu na yanakuwa magumu, kwa sababu tunapotamka maisha magumu, yani hii atmosphere inasikia, kile ulichonacho karibu pale kinasikia. Ukiwa ni mtu wa kufanya gossiping, masuala ya umbea, kukazania maisha ya mtu fulani, yani vile vilivyopo karibu yako vinaleta mtetemo fulani, vinasikia. Najua siku zote unapoongea negative kwa namna yoyote juu ya maisha yako vinarudi. Kwa hiyo jitahidi siku zote kuwa positive, hata kama yamekaba namna gani. Mimi hata kama sina hela siwezi kuambia sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukaniambia mama, naomba unisaidie hela, nakwambia bajeti ya sasa hivi sina, nina jukumu lingine. Sikwambia kwa kweli hali ngumu maisha, sikwambii hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitakachokwambia sasa hivi nina jukumu lingine, japokuwa sina. Kwa ile tabia ya kusema masomo ni magumu, yanakuwa magumu. Hewa inaishi, nguvu ya kutamka, nguvu ya kukiri, nguvu ya kinywa. Kwa hiyo ninapoanza katika swala lolote, nikianza na Mungu, Mungu hakuwahi kutamka kushindwa hata siku moja, hakuwahi kutamka udhaifu. Ni sana sana tunaambiwa amuinua mnyonge kutoka mavumbini, si ndivyo eh? Akamketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo tunapojua kwamba Mungu huwa hadanganyiki, hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Bwana Yesu asaidie sana. Utajiri upo ndani yako. Ni muhimu ya kujitambua kwanza, wewe ni nani. Unajua familia yetu ina maisha magumu, familia yetu sisi ni maskini, yani utakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilijiambia mimi, babangu amejenga nyumba karibia anastaafu, ndio anajenga nyumba. Nikakaa nikasema mimi hapana, nikasema hapana, nitajenga nyumba mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu hiyo hiyo Mungu alionipa nikajenga mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tu nikakaa na rafiki yangu akaniambia tutamuomba Mungu atatupa kiwanja cha bei kadhaa.
Tumezurura, tunaambiwa milioni 15, milioni 17. Nikarudi tukamwambia Mungu, sisi hatuna, tuna kiasi fulani, na tulipata kwa kiasi hicho hicho kutoka milioni 17, 12 tukapata kiwanja kwa milioni 3. Nina pa kulala na kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tuliishi maisha fulani ambayo sio mazuri kwetu. Mimi nikasema hapana, mimi sitaishi maisha hayo na watoto wangu hawataishi maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema watoto wangu wataishi vizuri, watasoma vizuri na nitawawekezea. Nimewafundisha watoto wangu kumtumikia Mungu. Nimewafundisha watoto wangu kufunga na kuomba. Jumanne wanafunga, Ijumaa wanafunga na kuomba. Kila ninachowapatia mkononi mwao ni lazima watoe zaka. Yaani zaka. Ipo nguvu, iko ajabu katika kumtolea Mungu unachokipokea chochote. Kuna mtu leo anapata bumu, mimi wewe mtolee Mungu. Hata kama uliomba hela ya matumizi kwa mjomba, kwa binamu, kuna ya Mungu pale, sio chote ni chako. Kama ulipewa ada ibaki ada, lakini kama ni bumu toa. Bwana Yesu asifiwe. Unapita hali ngumu kwa sababu ya ubaili wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimemleta leo mfano hai, mwekezaji wangu njoo hapa. Tulikuwa hatujui, tukabaki tumepata surprise. Mpaka nikasema huyu atakuwa msimamizi wa miradi. Huyu mtoto nimekuja kugundua mwaka huu bwana. Nikashangaa namuona mtoto ana nyekundu nyekundu anazipanga. Nikamwambia wewe mtoto umeiba hela? Hapana mama, mimi sio mwizi. Nini? Mama, mimi nilianza kuwekeza zile hela unazonipa zile, nilianza kuwekeza nikiwa darasa la 4. Saizi yuko darasa la 6. Bwana Yesu asifiwe. Hela yenyewe unayompa sasa ya shuleni hii utakula 500 au 1000. Anakuambia kuna wakati nakula 200 naweka 300. Nikifunga sili naitunza. Alianza kujichanga akiwa darasa la 4. Sikumuuliza mwezi wa ngapi. Yuko la 6, ana miaka 12. Mara mwisho ilikuwa ni mwezi wa pili, alikuwa na shilingi 53,000. Mpaka sasa hivi nadhani nikichungulia kibubu chake kina kama 70,000 na. Ukimwambia ya nini? Wewe mama subiri tu, mimi nawekeza. Ana nyekundu. Kuna siku hadi babake alikuwa amekosa nauli, alikopa 30,000. Mwekezaji mdogo. Lakini ni mwaminifu kumtolea Mungu, ni mwaminifu kuwakumbuka watumishi wa Mungu. Yule pale ana miaka 12. Mwaminifu. Akipata, mama, zaka yangu hiyo. Nina mtoto mmoja anaitwa Azaeli. Atajichanga, atajichanga, atajichanga. Baadaye nimetamani chipsi mayai, anapiga zote. Nikamwambia mimi nawaangalia tu. Nikamwambia mimi nawaangalia tu. Lakini amejifunza, ameangalia yeye yule ana ujanja. Birthday yangu ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 4. Jembe langu yule pale mwekezaji aliniletea zawadi. Huyo naye mwita Hazaeli, yeye alienda akachuma huo akaambia mama, kwani zawadi si zawadi? Amekaza sura, mama, zawadi si zawadi? Nikamwambia eh. Kwanza alianza na style, mama yangu huyo, mama la mama huyo mwenyewe. Nikasema ana nini? Mamangu, unajua wewe ni mzuri sana. Nikamwambia najua mwanangu, lakini mama, zawadi si zawadi. Nikamwambia yeye, zawadi ni zawadi. Surprise, nimekuletea ua. Akanipatia. Kachuma ua bwana la njano. Nikamwambia asante mwanangu, Mungu akubariki. Nikamwambia Mungu akubariki. Kwa sababu akaniambia zawadi ni zawadi. Nikasema Mungu, wenzake wamenitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba utajiri umo ndani ya mtu. Ukijitambua kwanza wewe ni nani na una ujuzi gani nje ya kuajiriwa. Mimi nimeajiriwa sawa, lakini ajira yangu nimeifanya kuwa mtaji. Na Yesu asifiwe. Yaani kile kipato mimi nimekitengeneza kuwa mtaji. Niliwekeza hela, hata rafiki yangu alikuwa ajui, zaidi ya milioni 10 na kidogo hivi. Itunza tu ajui. Naambia sasa tuanzishe mtaji wa bodaboda. We, unatoa maburungutu wapi?
Hiyo siku nampa maburungutu, umeyatoa wapi maburungutu kama ya benki? Kaambia tulia, tulia, tulia. Kaambia haya, fuatia bodaboda utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tunafanya watoto wanaangalia, na mimi nilijifunza kwa baba yangu. Kwa Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa kwanza lazima ujitambue una ujuzi gani, usikimbie kimbie tu mkumbo. Ukisikia huko kwa nai urumo, kwa jitambue. Fursa ya kwanza imo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anatazama sana uaminifu wa mtu hata kwa hicho kidogo alichonacho. Luka 16:10-11. Luka 16:10-11. Mungu anatazama sana uaminifu hata kwa kidogo ulichonacho.
Luka sura ya 16 mstari wa 10 na 11, neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumesikia na msomaji amesoma vizuri kabisa. Utakapokuwa unamhitaji Mungu katika uwekezaji wa namna yoyote yoyote, aidha umelisi kwa wazazi wako, aidha ni gifted kwenye jambo fulani, aidha umejifunza uaminifu kumtolea Mungu. Kuna mtu mmoja akasema, chochote utakachonibarikia nitakutolea. Sio umeshakula umeshiba, Mungu atakufanikisha, hata habari za Mungu huna tena. Mungu wala si dhalimu, anakuchapa mtama vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotambua kula na Mungu, yani sifanyi mchezo, yani nilipotambua kula na Mungu sijawahi kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijawahi kupungukiwa nje ya mshahara wangu, nje ya mshahara kwa mwezi ninaingiza zaidi ya 1,200,000 300,000 kwa nje ya mshahara wa serikali. Nilipojua kula na Mungu, unakuta tu leo kuna issue fulani 80,000 inaingia, kuna issue fulani hivyo, au watoto tu wenyewe, madam tunakutaka leo nimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaanza unafanya na Mungu, Mungu huwa anafungua milango. Mungu anaachilia neema ya mfereji wa upatikanaji wa fedha au chochote kile unachokihitaji. Lakini pakitokea hiki sina, fulani sina, na wakati mwingine ufanyi kwa uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utakapokuwa mwaminifu kwenye kidogo, Mungu atafanya. Lakini ukiwa dhalimu, vivyo hivyo usitegemee kupata kitu cha haki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakupa kitu ambacho ni mfano wangu mwenyewe, sio wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atutie nguvu. Kwa kijana mwaminifu sasa, kwa habari ya uwekezaji, lazima atunze muda wake vizuri. Lazima atunze muda vizuri, na maandiko yanasema tukomboe wakati. Kwa kijana mwaminifu vile vile utunza heshima na kujali hata kile kidogo alichonacho na kukifanya kuwa bora. Lakini kwa kijana mwaminifu anayehitaji kufanikiwa, hujifunza kwa watu waliofanikiwa, hasa watu wa karibu yake wanaomuhusu katika swala zima la uwekezaji. Hujifunza kwa watu waliofanikiwa. Muda wetu umekuwa ni mdogo, lakini Mungu atupe neema. Kwa hiyo uwekezaji wenye mafanikio ndani ya mtu lazima uanze na msingi wa Mungu.
Uwekezaji wenye mafanikio ndani ya mtu lazima uanze na msingi wa Mungu. Kwa kabla ya uwekezaji wa chochote ndani ya moyo wako lazima uwe na hakika. Msingi wa kwanza wa kuzingatia ni kumjua Mungu sana. Isaya 26:3. Tunaona kwamba Mungu atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea. Unapomtegemea Mungu katika vile unavyovifanya, Mungu atavilinda. Danieli 11:3b tunaona kwamba 32b tunajua kwamba watu wanaomjua Mungu watakuwa hodari. Vitu vya kuzingatia kingine ni maarifa. Lazima uende field ukajifunze namna ya uwekezaji. Maarifa kwa maana lazima uende field ukajifunze swala zima la uwekezaji. Kitu kingine ni nidhamu na tabia njema. Zaburi 1:1, omba tusome.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha.
Amina. Tunaangalia nidhamu na tabia, namna watu unaokaa nao mnazungumza nini, mnatafakari nini na mnashare kitu gani. Kwa katika yote, katika uwekezaji hatuangalii fedha tu peke yake, lakini tunaangalia namna mtu unavyoweza kumcha Mungu. Wakati wote, kanisa, jamii, familia, ikibidi ulimwengu wote unatafuta kizazi cha kumcha Mungu zaidi na sio kizazi kinachotafuta fedha tu. Kwa hiyo familia, taifa, jamii, kanisa na ikibidi ulimwengu wote unakitafuta kizazi kinachomcha Mungu kisawasawa na sio kizazi kilichochanganyikiwa na maisha, kinachochanganyikiwa na namna ya kuitafuta fedha. Utakapomcha Mungu ataachilia baraka na utatumia vyema hicho kipato Mungu atakapokiachilia kwako, na wewe utakuwa mfereji kwa watu wengine na utendaji kazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na muda, naomba niishie hapo. Karibu mratibu kwa dakika moja mbili.
Tuongeze makofi kwa Yesu. Tuongeze makofi kwa Yesu tuliobarikiwa. Hebu mwangalie usoni rafiki yako, mwambie na wewe umebarikiwa. Mwangalie vizuri, umebarikiwa. Mwangalie tena, umebarikiwa. Mwangalie mara ya mwisho, umebarikiwa. Mwambie wewe ni tajiri, wewe umefanikiwa. Mwize wewe ni mwekezaji, umewekeza nini mpaka sasa? Akwambie sasa. Kumbe hata kupika andazi hujui, maharage yamesimama. Aya, haleluya! Na sio tu wanawake, hata wanaume tunapika. Haleluya! Mimi nimemwoa, unajua kupika, sawa? Sikuwa kwamba sio, najua kupika na kangiza, tunashindana ila nishinda kidogo. Haleluya! Kwa hatuoi wanaume tu kwa sababu tusaidie kupika. Tunajua kupika, ingawa wewe hujui kupika, si ndio? Wanaume unajua kupika? Wanajua kupika, mikono juu. Mama, tutakuja tunaweka vitu hapa, one mtu anakoroga ni ugali hapa, kama ameweka liuji lizito hapo, anakoroga hata kila kibonyeza unabonyea kidogo, kibonyeza kidogo inabonyea. Ugali mbona hali hivi? Tutakuta hapa mahali hapa, sawa.
Kwa kweli lazima tujifunze vyote, sawa? Ehe. Sasa nimefurahi sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na hili somo la muhimu sana, sababu ya muda la muhimu sana zaidi. Kumbe uwekezaji unaanza na wewe mwenyewe, lakini tajiri wa kwanza ni wewe. Haijalishi familia yako hawana kitu, wewe unacho kwa jina la Yesu, kwa sababu msingi umeanza na Mungu aliye ndani yako. Haleluya! Kwa mtazamo wa kubarikiwa umeanza na wewe. Mke wangu alisema kwamba haijalishi kwao wengine hawana mafanikio, lakini kuanzia yeye anatengeneza fursa kubwa, na niambia watoto wangu hawatapata tabu, hawataishi maisha magumu. Ameanza kuwekeza sasa, anataka wanapomaliza vyuo sawa, ama shule zao, yaani mtaji, yaani atasema lazima hata nikishindwa sana basi hata milioni 50 50 kila mtoto, milioni 100 kawaida, wawe na hela zao, wewe fungua mradi lako ile hapo, na wewe mradi hilo, wewe mradi hilo, wafanye kila kitu. Mimi kazi yangu ni kula pension na mume wangu, tumebaki wawili tu. Alafu sasa nataka tuishi maisha ya kishua, tumezeeka, lakini ni watu ambao tuko smart. Ambia mume wangu tutabaki peke wote, wote nyewe mtaondoka, wote mtaondoka, tabaki mimi na mume wangu, tutafurahia maisha yangu. Sasa leo anaambia watoto tunachokuwa nakifanya hapa, wewe umetoka zako mkuja na gari, ukiwahi unapika wewe.